My name is Rahma Hussein Noor. I'm 19 years old. I was born in Mogadishu, especially in Bakara. We fled from there because of the wars, civil wars in Mogadishu.
Mogadishu, Somalia, nyumbani kwa asilimia kubwa ya wakimbizi wa kambi ya Dadaab nchini Kenya. Rahma alifika hapa akiwa na miaka 13 kutafuta salama, lakini ghafla bin vu, hewa ya hifadhi ikamkimbia, mbiu ya mgambo ikalia.
This decision has been made by government reflecting the fact that the camps have become hosting ground for Al-Shabaab.
Baada ya kuwa mkimbizi kwa miaka 7, mawimbi ya itikadi ya tamaduni yakamteka mzima mzima.
She told me, so far you miss your education, just get married because you're at the age of teenager. It was not my willings and decision, but it was the influence of my parents. I had to go back with them because they told me that they cannot leave me here because of the cultural effects that always hinder girl child education in these refugee camps. Then I feared their curse because of their parents. They brought me up to here.
Michana ikiwa mirefu na usiku kuwa mrefu zaidi, akitafakari atakavyovuka kuta na dari ili kunufaika katika bahari hii ya elimu. Maisha aliyoyapata kama mkimbizi nchini Kenya. Lakini lililomsubiri lilikuwa ni jinamizi ya matukio ya kutukiza.
The fee was very expensive, so the family cannot afford to pay at least at a student, the kids, because it was $40, the minimum, and the maximum was $120. The reason why he prepared for me a marriage, because girls, the rate of raping was high. Then he prepared to at least as a what do we call? He was just fearing to be his past or his eldest daughter to be raped. But that's why he was telling me to marry. Then I told them, I believe God, I cannot marry now, and I don't want to marry a man whom I didn't know him, and he's not educated, by the way. By the way, he's old, at least 40 or 50 somewhere.
Rahma alitamani kuwa mgeni nchini Kenya kuliko mwenyeji katika taifa lake, ila pasipobudi hubidi. Baada ya mazungumzo na rafiki zake waliofaulu ghaibuni, wosia ulikuwa ni kurejea kambini Dadaab kuikata kiu ya masomo aliyokuwa nayo.
Did you tell them that you were
No, if I could have told them, they could have just jailed me in somewhere. I didn't, I escaped. Father, he told me, if a girl learns how to write her name and how to add something, that's enough. You shall have to get married, get kids and be somewhere. That's what he told me.
There's been a lot of stigma, and it's been difficult for those who are there to actually learn and learn like any other student, because everyone looks at you and they are worried of you.
The major problem is right now the refugees who are here in the camps, they are taking the 844 Kenyan curriculum. And as we all know, in Somalia, they don't have yet a well-established curriculum. Even the national exams are not well developed.
Huku shughuli ya kuwarejesha makwao wakimbizi kichacha, kumbukumbu za maisha Somalia bado zinamwandama, akiwa mithili kioo kwa wenzake, huku kurunzi ya maisha ikimulika kwa wakimbizi wenzake.
What made me to learn is that because I have seen a lot of things in our country. Our mothers are crying on the streets. They have no rights. There is no peace. So what I'm learning is that to eliminate first ignorance, because why Somali people are killing each other because of it is lack of education.
Si jamii hapa tu. Hadithi ya Rahma imevuta sikio la wengi. Mwanaharakati wa tuzo la amani ya Nobel Malala Yousafzai alipozuru kambi ya Dadaab hivi majuzi, alilakiwa na Rahma, wawili hawa wakiwa wamepitia kadhia na masaibu sawia. Sasa anatajwa kama kioo cha jamii.
Very difficult for girls to go back and there's no school. And Rahma, she's a clear example. She went, come, come Rahma. As she went back to Somalia, there was no school in her village, in her area, and that's why she came back, because she wanted to get her education.
Upeo wa hadithi ya Rahma si ule wa hatma ya faraja, bali dhiki ya upweke. Hawezi kumaliza masomo yake kwani yeye si mkimbizi wa halali.
Nor Kenya, neither refugee.
How are you living?
Where are you living now?
How are you living now?
I'm just living with my neighbor, former neighbors.
Njia ambayo wakimbizi wenzake wanatarajia kupitia na kuacha na tija na faida yote waliyopata katika kambi hii. Je, wako tayari kuacha mamilioni ya pesa ili kupata sura kamili ya biashara kambini Dadaab na athari za kugura kwa wakimbizi hawa? Usikose sehemu ya 3 ya makala ya Buriani Dadaab hapo kesho. Hussein Mohamed, KTN News, makala maalum Buriani Dadaab.